Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inajiandaa na mchezo muhimu wa kufuzu Kombe la Dunia la 2026 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Mchezo huu ni muhimu sana kwa Taifa Stars kwani ni sehemu ya jitihada za kupata nafasi katika michuano ya Kombe la Dunia. Kocha mkuu Hemedi Morocco amewachagua wachezaji wa kiwango cha juu kwa ajili ya maandalizi haya na timu itaanza maandalizi rasmi kwa kuingia kambini. Wachezaji waliochaguliwa na kocha Hemedi Morocco. Kocha huyu amewachagua wachezaji bora kutoka ligi mbalimbali huku akizingatia uzoefu na ubora wao katika michezo ya kimataifa. Wachezaji waliochaguliwa ni kama ifuatavyo. Tukianza na magolikipa kuna Yakub Suleiman JKT Tanzania, Ali Salim Simba Sports Club, lakini pia Hussein Masalanga Singida Black Stars. Na katika safu ya ulinzi kuna Shomari Kapombe Simba Sports Club, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Mohamed Hussein Simba Sports Club, Pascal Msindo Azam FC, Miraji Abdallah Coastal Union, Ibrahim Abdullah Young Africans, Dickson Job Young Africans, Abdulwazaki Mohamed Simba Sports Club, Ibrahim Ame Mashujaa FC. Kwenye eneo la viungo, tukianza na viungo wa ulinzi kuna Haji Mnoga Salford City ya Uingereza, Novatus Miroshi Göztepe FC ya Uturuki, Mudathiri Yahaya Young Africans na Yusufu Kagoma Simba Sports Club. Na viungo washambuliaji kuna Faisal Salum Azam FC, Charles M'Mombwa Newcastle United Jets ya Australia, Kibu Dennis Simba Sports Club, Simon Msuva Al Talaba Sports Club ya Iraq na Idi Selemani Azam FC. Na katika eneo la ushambuliaji kuna Clement Mzize Young Africans, Selemani Mwalimu Wydad Casablanca ya Morocco na Kelvin John Aalborg BK ya Denmark. Hayo ndiyo majina iliyotangazwa na kocha mkuu wa timu ya taifa Hemedi Morocco leo Machi 14, 2025. Licha ya kutangazwa kwa kikosi hicho kitakachovaana na Morocco, baadhi ya wachezaji wameachwa akiwemo kapteni wa timu Mbwana Samatta, huku ikielezwa majeraha aliyopata akiwa anatekeleza majukumu yake katika klabu yake ya PAOK nchini Ugiriki. Jina langu ni Irene Musa na hii ni Uba Sports.